Na hii ni Kichafue TV. Asante sana wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Kichafue TV, na leo hii tutakusogezea timu nyingine ambayo wako kundi moja na klabu ya Yanga Afrika. Jana tumezungumza mojawapo na leo tulikuahidi tutakuletea Al Hilal ya Sudani, na hii iko kundi moja na Yanga Afrika. Na hawa tunapozungumzia Al Ahly ya Sudani ni moja kati ya timu ambayo inaongozwa na kocha Jean Florent Ibenge ambaye ni kocha maarufu sana hapa Afrika, ambaye ni mzaliwa wa Kongo, mzaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1961, akiwa na miaka 62 tu. Amefundisha vilabu kama Vita Club na RS Berkane. Lakini pia huyu mwalimu akiamini naye kwenye tactical ya 4-4-2, akiwa na wachezaji wake hatari sana kina Eshlin goalkeeper Mohamed pamoja na Mugadamu. Hawa ni moja kati ya wachezaji ambao wanawategemea sana, lakini wamekuwa na mafanikio kadhaa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Unavyowataja timu ya Al Hilal ya Sudan, mwaka 1987 walikuwa finalisti, waliingia katika fainali lakini hawakubahatika kuchukua. Mwaka 1992 pia ni moja kati ya timu ambayo waliingia finalisti lakini hawakubahatika kuchukua, na mwaka 2023 na 24 wakaishia kwenye group stage. Kiufupi hawa ni Al Hilal ya Sudani ambao wako kundi moja na Yanga Afrika kuhakikisha kwamba wanatafuta tiketi ya kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Leo hii niko na mchambuzi wangu hapa Azuka, kiufupi tu kuzungumza namna ambavyo ameona Al Hilal ya Sudani na namna ambavyo wataleta changamoto kwa Yanga Afrika, Yanga ambayo hivi punde tu imezungumzwa kuwa na makali sana katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Azuka, karibu sana. Tumeona Yanga Afrika na mpinzani wao Al Hilal ya Sudan namna walivyo, lakini hawajabahatika kuchukua kombe katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine unaonaje?
Ninaona ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri kwa grupu jinsi inavyoonyesha. Ukiangalia Yanga wenyewe chini ya Gamondi, ukiangalia Al Hilal yenyewe ya Sudani chini ya kocha Ibenge, ni mwalimu ambaye anaifahamu vizuri kabisa michuano ya Afrika na ni mwalimu mzoefu. Utakumbuka mara kadhaa kabla ya kupangwa hizi poti alikuja kucheza na Simba, alionyesha upinzani wa namna yake, jinsi alivyojenga kikosi, mpira unavyoanza nyuma, unavyotiririka taratibu kwenda katikati mpaka hatua ya ushambuliaji, inaonyesha kabisa kwamba Ibenge amejipanga vizuri katika michuano hii. Kwa hiyo tusitarajie mteremko. Gamondi ni lazima ajipange, licha ya kuwa na wachezaji wazuri ambao wanavutia uwanjani kwa kupiga pasi na kushambulia vizuri, lakini bado chini ya kocha Ibenge mzoefu katika michuano ya Afrika ni lazima ajipange.
Asante sana Azuka kwa uchambuzi yakinifu, asante sana. Huyu tuko namzungumza Al Hilal ya Sudani. Kesho tutamalizia timu nyingine ambayo iko kwenye kundi la Yanga ambayo itakuwa ya mwisho kabisa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Kichafue TV. Hii ni namba moja, endelea kuifuatilia kwa taarifa zingine nyingi za kimichezo. Mimi naitwa Cooks Ando.